Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu sababu na wao walikuwa wamejipanga kupata matokeo kama sisi tulivyojipanga, lakini tumeweza kupush na dakika zote 90 tumeweza kupata alama tatu. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Umeibuka man of the match leo, huoni kwamba kuna yani kwako wewe ni furaha ya kiasi gani kwanza?
Tuzo hii ina maana kubwa sana kwangu kwa kuonyesha juhudi zangu jinsi ninavyojituma zimeonekana, nimeweza kuisaidia timu kupata alama tatu. Basi hilo ndio kubwa kwangu naloweza kushukuru Mungu kwa leo.
Matarajio yenu tunaona kwenye ligi mmesimama namba moja, mko sawa na Simba Sports Club. Mnatarajia labda kwenye timu, muunganiko wa timu yenu, matarajio ya timu yenu, tuwaone kabisa mkibeba hili kombe?
Matarajio yetu sisi kufanya vizuri, kushika nafasi nne za juu, tumalize msimu ndani ya nafasi nne za juu. Kama ikitokea kwenye ubingwa basi inshallah, lakini malengo yetu sisi tuwepo kwenye nafasi nne za juu msimu huu. Hayo ndio malengo yetu makubwa tuliojiwekea.
Neno moja kwa mashabiki wa JKT ambao wanawasupport kwa namna moja nyingine kwenye mechi za ugenini wanakuja na mechi za nyumbani pia wanawasupport, na leo umeweza kupata tuzo ya man of the match.
Cha kwanza sisi tunashukuru, hapa sio mwisho, na kwanza tumeanza, kwa sababu hii ndio kwanza mechi ya 7, bado kuna karibia mechi 23 hadi tumalize msimu. Wasichoke, tunapokosa matokeo wawepo, na tunapopata furaha kama hivi tuwe pamoja tufurahi. Basi hizo ndio timu zinavyoenda.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.